Shalom, shalom taifa la Bwana. Mimi ni Bishop Kale Ley, nimetoka pale Lubumbashi katika nchi ya Kongo. Ninakuwa mshiriki wa kanisa la CEPAC na ninasimamia kijiji ambacho kimeitwa Kama Roho. Sasa ninapenda tuzungumuze neno hili. Mnasikia kanisa ambayo ninaosimamia imeitwa Kama Roho. Kwa nini Kama Roho? Ni kwa sababu sisi msingi wetu tunasimamia ni Roho Mtakatifu. Sasa ninapenda nizungumze nanyi watoto wa Mungu, taifa la Mungu, viumbe vya Mungu. Ninapenda kuzungumza juu ya Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu mnajua ni shida kubwa ambayo inakuwa katika ulimwengu. Wengi wanasema Roho wa Mungu hayupo, wengine wanasema mambo ya mazawadi ya makarama ilishamalizika. Ile inakuwa ni mabishano yamekuwa kila wakati katika madhehebu mbalimbali. Hawa wanatengana kwa sababu ya Roho Mtakatifu, hawa wanafanya hivi juu ya Roho Mtakatifu. Sasa ningependa na mimi nilete mwangaza kulingana na jinsi ninasikia, na kila mtu ataendelea kufikiri tena kulingana na haya ambaye tutazungumza. Tunazungumza ni kwa sababu tusikilizane, tunazungumza ni kwa sababu tujengane, sio kwa sababu ya magongano wala ubishi, lakini ili tuelewane, tujue mambo ya Roho Mtakatifu. Na mbele ya kuzungumza Roho Mtakatifu, tunajua ya kwamba kunakuwa utatu mtakatifu ndani ya maandiko, jinsi Mungu anayasema. Kunakuwa ile tunaita Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni au hii nafsi tatu ndiye inafanya kuwa Mungu ni Mungu. Sasa huyo Mungu mmoja ndiye anakuwa na yale majina tatu ya kuachana, na inafanana tena vile vile na makazi mbalimbali ambaye kila mmoja anakuwa nayo. Baba anakuwa na kazi yake, Mwana anakuwa na kazi, na Roho Mtakatifu anakuwa na kazi. Ikiwa Mungu alipenda kujitambulisha katika ile hatua tatu, yeye mwenyewe anajua sababu. Haina kwetu sisi kujiuliza kwa sababu ya nini anachugua ile majina. Ni Mungu mmoja tu tunajua, na yeye anakuja munjia ya Baba zaidi katika Agano la Kale Baba, na anakuja tena katika Agano Jipya mujina ile ambayo inaitwa ya Mwana, na ya tatu Roho Mtakatifu. Ni maana Mungu alisema nitawatumia Roho, na Yesu Kristo naye wakati anakuja anawaambia wa mitume ya kwamba Roho atakapokuja na kweli mutakuwa washuhuda wangu. Na ni kweli, mwache mimi niende, kama mimi siende Roho Mtakatifu aweze kuja. Sasa na ni kweli Yesu wakati aliyopaa mbinguni na yeye akamtuma Roho Mtakatifu. Sasa kama Yesu Kristo alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba, ni kwa sababu anajua faida ya Roho Mtakatifu. Anasema wakati Roho atakapokuja atawaongoza nyinyi katika kweli yote. Wakati Roho atakapokuja atawaambia hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Hawezi kusema yake kuliko yangu, atachukua yangu na atakuja kuwaambia. Kumbe kipindi hiki cha nyakati za mwisho tumekuwa nakyo kabisa, Roho Mtakatifu ana kazi kubwa. Na wakati Roho Mtakatifu anakuja, lazima tujue kama kweli tunakuwa na Roho Mtakatifu. Hatua tatu ya Roho Mtakatifu, kuna kumpokea kwanza Roho Mtakatifu. Wakati mwanadamu alikuwa mpagani, anasikia sauti ya Mungu anamwambia, na ni ile Ufunuo Mwanzo inatuambia vile ya kwamba ninagonga, ninabisha kwenye mlango, na yeyote atakapofungua mlango wa roho yake nitaingia na nitaikaa. Sasa ni wakati ule mtu anasikia, mpagani anasikia sauti ya Mungu mara ya kwanza, Mara moja akiitika hiyo sauti, sasa na roho ya shetani itatoka, roho, mawazo, mafikara yake itaondoka, lakini roho wa Mungu atapata nafasi ya kuikaa ndani ya roho yake. Na ni ile maandiko inatuambia, Paulo anatukumbusha katika ile Wakorinto wa kwanza, anasema pale kule ya kwamba hamujui nyinyi kama muko hekalu ya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anaikaa sasa ndani yetu na tunakuwa viumbe vipya, hatuna tena wale watu wa zamani, tunageuza, tunakuwa viumbe vipya. Hatua ya pili sasa ndiye ile inaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, na ni ile Yesu aliambia wa mitume tukaposoma ya kwamba musikue haraka, jinsi Yohane aliwabatiza watu katika maji, na Baba atabatiza watu katika Roho Mtakatifu. Ile ni ubatizo, na tutaona vipande mbalimbali jinsi ambayo ilifanyika. Ya tatu ikisha kufika sasa, ile inaitwa ujazo wa Roho Mtakatifu, kujazwa Roho. Na kujazwa inakuwa ni kuwa na uwezo, na ni maana mara mingi tunaona kunakuwa tunachanganya changanya mambo, na ni kweli hata tafsiri ya Biblia fasi nyingi inaleta ile changamoto kabisa. Unakuta fasi ya kusema kupokea Roho Mtakatifu wanasema ni kubatiza Roho Mtakatifu. Fasi ya kujazwa Roho Mtakatifu inakuwa ni kupata Roho Mtakatifu. Ile maneno yote tunaweza kuitumia vile, lakini inaenda kama namna hii. Ya kwanza ni kupata Roho Mtakatifu, ya pili ni kubatizwa katika Roho Mtakatifu, na ya tatu ni kuendelea na kujazwa Roho Mtakatifu kila wakati. Sasa ningependa tusome Matendo ya Mitume sura yake 19 na mstari wa pili. Ningependa pale tuisome na tuanzie pale. Ni neno nzuri sana, inasemewa ya kwamba Paulo wakati alikuwa anaingia katika muji wa Efeso, alikuta wa mitume wala wanafunzi wa Yohana, na wale wanafunzi mara moja ni wakati Apolo alikuwa anakuwa na yeye katika matembezi ya Injili. Sasa wakati huyu mtume Paulo alipofika, anaingia katika ile muji ya Waefeso, kunapita jambo lile ambaye linaleta mshangao na mstuko vile vile. Ni jambo gani? Wakati Paulo amefika, anaona, anakuta katika ile muji wa Efeso, anapoingia anakuta wanafunzi, na wale wanafunzi wanaitwa Wakristo, kama vile tunawaita waaminifu siku ya leo, wala waamini. Sasa jinsi alianza kuzungumza nao ni pale sasa tunataka kusimamia na kuonesha faida ya Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu. Akakuja na ulizo ile njoo inatuletea pale sasa njia ya mwangaza. Paulo akaona walikuwa watu karibu wanafunzi 12, akawauliza, mulipokea Roho Mtakatifu wakati mulipoamini? Ile swali inaleta kabisa swali lingine inakuwa pale. Akawauliza, ndiye neno la kwanza alianza nao, mulipokea Roho Mtakatifu wakati mulipoamini? Wale waaminifu waamini walistuka kusikia ile ulizo, na wakajibu ya kwamba sisi hatuyasikia mambo ya Roho Mtakatifu. Hamujasikia mambo ya Roho Mtakatifu? Sasa mulibatizwa ubatizo wa namna gani? Kitu kinaleta mshangao ni kuona Paulo anaanza kwanza paka na mambo ya Roho Mtakatifu. Anaanza nao, apende kuwauliza mambo mengine. Angewauliza ni wa mitume, Angewauliza mulianza uaminifu wenu namna gani? Wala siku ya leo tunaweza kusema kanisa lenu linajengwa wapi, mtumishi wala mwalimu wenu ni nani? Mchungaji wenu ni nani? Muko wa Kristo wangapi? Kanisa lenu ni gorofa wala hapana? Muna vyombo, muna ma keyboard ile ambayo munatumikisha, muna drum ile ambayo munatumikisha. Kuna maulizo mengi Paulo angeanzia pale kuwauliza, lakini Paulo anaanza na hii swali ya Roho Mtakatifu, ndugu zangu. Na kama Paulo aliona ya kwamba inahitaji nihakikishe kwamba ndani ya maisha ya hawa waaminifu wanaisha kumpokea kwanza. Ndio ni waaminifu, wanaisha kumpokea Roho Mtakatifu, lakini alipenda kuhakikisha kama waliisha batizwa katika Roho Mtakatifu. Kwa nini Paulo anaanzia pale? Paulo anakumbuka maisha yake na yeye anakumbuka historia kama vile Yesu aliwahi kusema tangia zamani ya kwamba wa mitume, ile tunaona ni sura ya Matendo ya Mitume sura yake 1 mstari wa 4, mstari anasema ya kwamba msiondoke, mtasubiri, mbakie katika Yerusalema, msubiri Roho Mtakatifu atakuya. Mkipokea kwanza Roho Mtakatifu, pale sasa ndiye mnaweza kuenda, mnakuwa washuhuda wangu. Lakini kabla mjapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu bado hajafika ndani ya maisha yenu, hamutaweza kazi. Basi kumbe mubaki ndani ya mji wa Yerusalema, msitoke, mubaki pale mpaka saa Roho Mtakatifu mtakapojazwa, na ni pale mnaweza kwenda sasa kushuhudia. Ndugu zangu, kazi ya Roho Mtakatifu iko muhimu, ni ya ajabu, ni kubwa, ni nzuri. Bila Roho Mtakatifu, bila ubatizo wa Roho Mtakatifu, hakuna chochote tunaweza kufanya. Tunakumbuka katika maandiko mistari mbalimbali, hadisi mbalimbali inayofanyika jinsi Roho Mtakatifu aliposhuka na nini iliyotokea, alama gani iliyoonekana ya kusema huyu hawa wanapokea Roho Mtakatifu wala huyu. Kuna kuwa alama mbalimbali nayo imeonekana, iko tofauti, ni vya kweli. Tuna mazungumzo mengi juu ya hiyo maalama mbalimbali. Wengine wanasema ni kufanya hivi, kama usemi lugha upokee Roho Mtakatifu. Kwa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu lazima useme lugha, wala upate zawadi fulani, wala alama fulani. Ile inakuwa ni mazungumzo ambayo inapita katika madhehebu mbalimbali na watu wanakokotana kwa sababu ya hiyo. Sasa napenda kuwaonesha jinsi mimi nimeiona kulingana na maandiko. Tunaona siku Yesu Kristu anaanza kubatizwa. Yesu Kristu anabatizwa katika Roho Mtakatifu. Wakati tunajua hiyo hadithi, anaenda kuona Yohana Mbatizaji, wanaingia katika maji, na ile wakati ambaye yuko anamubatiza mbingu ikafunguka, na tunasikia ile sauti ambayo ilitoka juu na kusema ya kwamba inashuhudia ule Yesu Kristo mbele ya watu. Wakasikia, Yohane mwenyewe akapata uhakika. Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Roho Mtakatifu akaja kwake kama vile ua, kama vile ua, kama vile ndege. Ni Roho Mtakatifu alikuja na watu waliona, wengine waliona ndiyo ua inakuja juu yake, lakini haikukuwa ua, ilikuwa ni Roho Mtakatifu ndiye alimshukia. Napenda tuende kwanza Mwagano la Kale kwa sababu kuna neno mbili pale napenda kuwaonesha, ile ambayo tumesoma katika kitabu cha Hesabu sura 11 mstari wa 25 hadi 27. Ile hadisi ni wakati Musa anaambiwa na Mungu ya kwamba uchague watu 70 wale ambaye mtaenda nayo kuema, na kule sasa tachugua roho wangu nipate kuwapatia wale wengine, usilemewe uwe peke yako na kazi. Walienda kule kuile hema, na ni kweli kazi ilienda kufanyika pale, lakini kulikuwa wa vijana wawili wanaitwa Eldad na Medad. Wao walibakia kambini, lakini walikuwa kwa ile hesabu ya wale watu ambaye walistahili kwenda na Musa katika hema kwa sababu ya kuona Roho Mtakatifu ashuke juu yao. Na kweli Roho Mtakatifu alishuka. Sasa alama ilipoonesha ya kwamba Roho ameshuka, maandiko hii ninaleta inaonesha ya kwamba wakaanza kutabiri. Oh, ilikuwa ni kitu kizuri. Unabii ulijulikana katika Agano la Kale. Hawa watu walikuwa pale katika hema wanaanza kutabiri. Walitabiri maneno gani? Wewe na mimi hatuelewi, hatujui kwa sababu maandiko haituambii, lakini inatuambia walitabiri. Na wale wawili waliobakia kambini, Eldad na Medad, nao wakatabiri. Alama ilipoonesha kama Roho amefika ni kutabiri waliotabiri. Maandiko haituambii kama walisema, walinena kwa lugha, lakini wanatuhakikishia kama walitabiri. Mfano wa pili ambaye ninaleta ni katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10, tunaweza kusoma mstari wa 5 hadi wa 6. Hilo hadisi tunajua ni hadisi ya Sauli wakati anaisha mimiwa kupakaliwa mafuta kuko wakina Samuel. Sasa kulifanyika jambo, na lile jambo balimwambia wakati unapoenda utakuta watu fulani, utakuta fulani, utafanya hivi, utafanya hivi. Lakini ninasimamia zaidi pale ambaye balimwambia utakuta kikosi cha manabii. Utakutana nao katika njia, wao watakuwa wanakuja wanatabiri, na wakati mtakapo kutana nao na wewe utatabiri na utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Na ile ilifanyika. Sauli anafika anakuta wale wanabii weko wanakuja, weko wanatabiri, na yeye mara moja anaanza kutabiri. Roho Mtakatifu anafika juu yake na anaanza kutabiri pale pale. Maandiko haituambii kama alisema lugha, lakini inatuhakikishia alitabiri. Yesu Kristo anapokea Roho Mtakatifu. Alama tu moja ilipokuja, maandiko yanatuambia ni ile ua ilishuka. Akunena kwa lugha, akutabiri, lakini Roho Mtakatifu alishuka juu yake. Paulo mwenyewe wakati anaanza kwenda Damasiki, hadithi ile tunajua, anaanza kutesa uaminifu, anaenda Damasiki. Katika njia ya kwenda Damasiki, Yesu Kristo anamtokea, nuru inaonekana, sauti inatoka, anaanza kusema, Paulo, unanisumbua, unanitesa. Anauliza, ni nani Bwana unazungumza na mimi? Asema, ni mimi Yesu Kristo ambaye unaotesa. Ile hadithi tunajua, lakini napenda kusimamia wakati Paulo anaanza, maandiko yanatuambia akasikia banamwelekeza kwenda kwa Anania. Anania ule alikuwa ni mwamini, mwanafunzi, na ni kweli walimshika Paulo aoni tena, akaenda paka kule Damasiki kukuta ule Anania. Akafanya siku tatu pale kwa bila kuona, na Mungu akamwambia Anania, ule ni mtumishi, ni chombo changu, usimkatae, usimsikie oga. Na ni kweli mwisho tunayo hadisi ile masiku ilipita, akampa chakula akala, nguvu ikamrudilia, akamuombea, akamuwekea mkono, akamuombea, asema Roho wa Bwana akakuwa juu yake, akajazwa Roho Mtakatifu, na ile macho ilikuwa inafunga, ilikuwa kama ile maganda ya samaki ikaanguka na akaona. Paulo akusema lugha, lakini alipokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Alibatizwa katika Roho Mtakatifu ile wakati Na alama ilionekana ni pale macho ikafunguka, akajazwa Roho. Hakusema kwa lugha, hakutabiri, lakini alijazwa Roho, akabatizwa. Hadisi ile ambaye tunajua ingine vizuri ni ile ya Matendo ya Mitume sura yake 2, ile wakati tunasikia ya kwamba Roho Mtakatifu ameshukia wa mitume. Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost, na ni kweli. Na pale tena tujiazali kabisa, tujifunze ile neno vizuri ndugu zangu. Ninayasema lakini kuko watu mnanifata, ningependa kila mtu ajifunze neno hii. Wakati wanaotoka kumlima Yesu Kristo anapaa mbinguni, ya kwamba walikuja wale wa mitume wakaingia katika chumba ya juu. Ilikuwa wale wa mitume kwa bila Yuda vya kweli, kwa sababu yeye alienda kujitundika. Ilikuwa wa mitume wale waliobakia pamoja na wanawake wanawataya, na katikati ya wanawake hata mama Maria, Mariam, yeye anakuwa mama wa Yesu Kristo, alikuwa nao mule mchumba cha juu, na yeye alikuwa naomba pamoja nao. Ile ndiye neno kubwa ambaye na madini ingine ingejua ya kwamba Maria naye mama Mariam naye alikuwa na mahitaji, na yeye alikuwa pale kuchumba ya juu pamoja na wamitume, walikuwa mkuomba pamoja. Sasa ile wakati Roho anashuka, Roho anashukia wale wa mitume. Ukisoma maandiko pale, ile ninawasi kabisa kila msomaji wa Biblia isome vizuri. Watu wengi wanasema siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu aliposhuka alishukia watu 120. Tujifunze vizuri ile fasi wa ndugu. Ukiangalia kwanza maandiko ituambie ni 120, wanatuambia ni karibu watu walikuwa 120 karibu. Hawakikishe. Na ile wakati watu wengine waandishi wanasema ya kwamba ile wakati Muyuda Muisrael amkukuwa manyumba makubwa ya kuenea kukamata ile hesabu ya wale watu 120, chumba ya juu, manyumba ilikuwa ni kidogo kidogo, haikukuwa kubwa. Na ni kweli maandiko inatuambia wakati waliporudia kumlima, wakati Yesu alipaa mbinguni, walikuja ni wa mitume na wale wanawake njo walikuwa pale juu. Na wakati Roho Mtakatifu alishuka, aliwashukia ni wale tu. Oh. Na ukihesabia ile malugha iliyosemewa pale, utakuta haina malugha inafika 120. Ni malugha ukihesabia inafika hata 17, 16 na 8, iko pale karibu, kwa sababu ilikuwa bamitume na wale wanawake walikuwa mule. Donc inaonekana kama 17 ukihesabia inawezekana kuwa kabisa inawezekana. Ile ninasema tujifunze sisi wote ile fasi, lakini ile 120 ilikuwa ni wakati mwingine, ilikuwa ni wakati ambaye ilionekana juu ya machaguzi ya kuweza kuchagua mtume mwingine Matias pa nafasi ya Yuda. Njo hiyo wakati ni ile masiku ilipofata, na maandiko natuambia kwa ile masiku ilipofata, sio ile siku ya kupokea Roho Mtakatifu, ni ile masiku mingi ambaye ilipokuja, na njo kule kulikuwa uchaguzi ya wale watu walikusanyika pamoja 120. Kila mtu asome ile fasi anaweza kusikia vizuri. Sasa Roho Mtakatifu anashuka na wabatiza, ile tunaelewa. Roho Mtakatifu anashuka katika hali ya moto, moto juu ya kichwa ya kila mtu alikuwa pale. Ilikuwa alama inaonekana, na wakaanza kunena kwa lugha. Tukasikia upepo kwanza ukavuma, Ile yote ni maalama Roho Mtakatifu anaonesha, kwa kuwa kama hakuna alama mwanadamu hatajua kama anabatizwa katika Roho Mtakatifu. Lazima alama iweko. Aha, sawa. Upepo ukavuma, wakaona kila mtu na ile kiche kia moto juu ya kichwa ya kila mmoja. Wakatizama, wakatizama, huyu anaangalia mwenzake, anatizama, anatizama, moto, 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 na haikukuwa moto. Tunajua kama ilikuwa ni Roho Mtakatifu alishuka, na kwa kuweza kuhakikisha ilihitaji iwe na alama ya kuonekana, na alama zingine wakaanza kunena katika lugha mbalimbali. Na hapa sasa ndiye mara mingi tunasimamia, watu wengi tunasimamia kama alama ya kuweza kujua ya kwamba ninabatizwa katika Roho Mtakatifu inakuwa ni lugha. Hapa ninajua pana mambo mengi, hawa wanaitika, hawa wengine hawaitiki, lakini mimi ninawaonesha tuende tukajifunze tena zaidi, tuone alama gani ilipokuwa. Tunaona alama jinsi Agano la Kale wale wa vijana Eldad na Medad wao walitabiri. Sauli naye alitabiri, akusema kwa lugha. Yesu Kristo akusema kwa lugha wala kutabiri, isipokuwa alama ilipokuwa ni ile ile ua ilipofika kwenye kichwa kyake. Ni kama vile na wewe inawezekana ubatizo, alama inaweza kuwa kitu kingine. Inawezekana ni unasikia ndani ya mwili unakuwa kifukuto, wala unatetemeka, wala sijui kama ni kipepeo kinapita wala ni nini, na kunaweza kuwa tu alama fulani ile ambaye mwanadamu anastahili kujua. Hiyo wanasema kwa lugha wale walikuwa ndani ya chumba ya juu. Tunaendelea kwa mfano mwingine, wakati ambaye wale wa ni wakati wa Petro, tunasikia ya kwamba Samaria inapokea neno la Mungu. Na wakati Samaria inapokea neno la Mungu, wa mitume wanasema hatuwezi kuacha wale watu. Filipo anahubiri kweli, anafundisha neno, watu wanapokea. Sasa hatuwezi kuwaacha vile, lazima twende tukawaoneshe haraka haraka wapokee Roho Mtakatifu. Na ndiye maana walituma wakina Petro, wanaenda mara moja. Na wakati walipofika, asema walianza kuwaombea ili wapokee, wabatizwe katika Roho Mtakatifu. Kabla bajaanza maisha yao ya Ukristo, lazima Roho Mtakatifu kwanza. Na ni ile Yesu Kristo aliambia mitume, mtakuwa washuhuda wangu ndiyo, lakini mubaki kwanza katika Yerusalema. Kitu kia kwanza inastahili mupokee nguvu, inahitaji uwezo wa Mungu iwe juu yenu, ndiye mnaweza kwenda kunishuhudia. Msianze kwenda kushuhudia Yesu Kristo bila kupokea Roho Mtakatifu. Na ndiye hii tunaona hapa wa mitume wanasema, Samaria napokea neno la Mungu, nendeni Yohane haraka haraka, Petro mwende mkawaombee. Na walipofika asema waliwawekea mikono wakawaombea, wakapokea Roho Mtakatifu. Ni kusema walibatizwa katika Roho Mtakatifu kwa sababu Filipo aliwahubiri, na wakati walihubiri banaacha maisha yao ya kale, banaitika Roho Mtakatifu anaingia ndani yao, na wanaanza sasa kuongozwa na Roho, wanakuwa waaminifu. Lakini kitu kilipohitaji ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, na wamitume waliwatumia kwenda kuwaombea. Hadisi ya kwa Kornelio tunaijua vizuri, tunaielewa. Ni kweli mnajua Kornelio gisa alikuwa naomba, gisa akaona maono, kuna Petro akakuja basi kuya. Wakati Petro alipofika kuwakuta wakina Kornelio, anaanza kuwahubiri neno. Sikiliza Mkristo, ndugu unaonifuata, wakati Petro eko anafundisha, akufundisha mambo ya Roho Mtakatifu. Kitu kinajulikana, alikuwa anafundisha mambo ya Yesu Kristo, kufundisha watu waelewe Yesu Kristo, mafundisho ya Yesu, kama vile anasema Mathayo sura yake ya mwisho na mistari ya kumwisho, enendeni mahali pote Mwende mkatangaze neno langu, mfundishe watu wawe wanafunzi, muwafundishe maneno yote niliyowafundisha. Ile iliingia mkichwa cha wa mitume, na Petro wakati alipofika kwa Kornelio ni pale alianzia kuwafundisha neno, kuwafundisha ule Yesu Kristo mlioua, mulisikia habari zake, Yesu ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sasa uone ukubwa wa Mungu jinsi anapenda Roho Mtakatifu tuwe naye. Wakati Petro yuko anafundisha, yuko anawafundisha juu wapate imani kamili, waokolewe. Oh, Roho Mtakatifu, Mungu anasema hapana, siwezi kuwaacha hawa. Wanapokea ndio imani, wanakuwa waaminifu, lakini acha nianze nao pale pale. Na Roho Mtakatifu akashuka, wakabatizwa katika Roho Mtakatifu. Wakati Petro alikuwa anazungumza tu mambo ya imani, hakuhubiri. Kumbe ni ile fundisho tunakuwa nayo, kupokea, kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni jinsi Mungu mwenyewe anataka, sio kwa sababu uko kumaombi, sio kwa hata njiani, hata wapi unaweza ukapokee ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio iliwafikia wale wa mitume, wale wanafunzi wa sasa wakabatizwa katika Roho. Walijuaje kama wanapokea Roho Mtakatifu? Na wakina Petro walijua namna gani kama hao wa mitume, hao wanafunzi sasa wanapokea Roho Mtakatifu? Alama, Biblia inatuambia walianza kusema kwa lugha na kutabiri. Mara mingi tunabakiaka tu walisema lugha, lakini kutabiri na hii maalama yote tunaona kuko bali balitabiri wakati Roho wanajazwa Roho, wengine hawakusema kitu chochote wanajazwa Roho, wengine ni alama ya kuonekana hawakusema lugha, lakini hapa inaonekana balisema lugha na wanafanya nini? Na wakatabiri. Ile ilikuwa katikati ya ile maalama. Tunarudia pale wakati wa Matendo ya Mitume sura 19 mstari ile ya pili, wakati Paulo anawauliza wale waaminifu, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Paulo akaanza na maulizo mengine ya kusema, sijui wewe nyinyi wote hapa 12 karibuni mulishaoa wala mkuoa, wala mko waimbaji, wala mumeisha kuwa na manyumba, wala munakuwa na mapunda. Kama ni siku ya leo tutauliza mchungaji wenu ni nani, anaitwa ni bishop fulani, wala ni askofu fulani, wala ni mtu fulani. Mkanisa yenu munakuwa sijui wala wa ministers wanakuwa wala watu wakubwa wa madaraka weko muko nao ndani ya makanisa. Ile yote haikukuwa na lazima kwa Paulo. Kitu kilipokuwa lazima ni kuhakikisha kwanza kama walishapokea Roho Mtakatifu. Na wao walisema mambo ya Roho Mtakatifu sisi hatuelewi, hatujasikia hata mara moja ndani ya maisha yetu, hatujakuwa na mtu anatufundisha mambo ya Roho. Ni ile niliwaambia wakati wa ule Samueli katika wito wake, kama Eli hakukuwa pale, jinsi ya kuweza kumfundisha ya kwamba ile unasikia sauti iko na kuita Samueli, Samueli, ndiye sauti ya Mungu. Kama hauna na kiongozi wa kiroho, hautajua mambo ya kiroho, utabakiaka mugiza vile vile, isipokuwa neema ya Mungu tu ikufikie. Lakini hapa tunaona huyu Paulo anaanza kuwafundisha, mlipokea ubatizo wa namna gani? Bali pasha kumwambia mambo ya Roho Mtakatifu, hamuyasikia. Si mambo ya ajabu. Wangejibu tu wasema sisi hatuyabatizwa katika Roho Mtakatifu, lakini wanaenda mbali kabisa, hatujasikiaka hata mara moja. Mwalimu wetu hakutufundisha mambo ya Roho Mtakatifu. Na wakati walipowawekea mikono, Roho Mtakatifu anakuja wakati ule wanaombea, anawaombea, anaweka mikono juu yao. Mikono inakuwa na mamlaka yenye kuwa ndani, akaweka mikono na wale waaminifu waamini karibu 12 wakapokea Roho Mtakatifu, wakabatizwa. Sasa walijua je kama wanabatizwa? Nao Biblia inatuambia walisema kwa lugha, haikuishia tu kulugha, na walitabiri. Walitabiri maneno gani? Hatujui, Biblia haituambii, lakini Walinena kwa lugha na walitabiri. Ndugu zangu, nadhani tunaweza kufikia hapa siku ya leo katika hii mifano mbalimbali ambaye tunasikia ya ile lazima ya kuanza uaminifu na kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Ni kweli Mkristo wakati mtu mpagani, wakati bana muhubiri neno, inakuwa kama vile banagonga kuroho yake, akifungua Roho anaingia ndani, na wakati anaingia ndani anakuwa Mkristo, anaisha kuwa na roho ya Mungu, ile roho ya nyama, ile roho yake ya pepo ya mademo ya shetani imeondoka, roho ya Mungu anaika, lakini kuna bakia ubatizo. Ile ubatizo iko lazima, kama vile ubatizo na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kukutumbukiza kabisa ndani ya Roho Mtakatifu, na maisha ya Mkristo ni kuanza na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wakati unaisha kumpokea Roho Mtakatifu, inapaswa ubatizwe sasa katika Roho. Ni kukutumbukiza wewe wote ndani ya Roho Mtakatifu, kama vile wa mitume ile upepo uliposhuka ikazingira ile mafasi yote, na wote wakafunikwa uwezo wa Roho, kwa sababu ubatizo ni kutumbukiza ndani. Na kwa kumaliza ya tatu, inahitaji tunakuwa tunajazwa Roho Mtakatifu kila wakati. Kujazwa Roho Mungu, kujazwa ni kusema unipe mamlaka mpya, uniongezee uwezo, mamlaka, niwe na nguvu, niwe na hekima, niwe na akili juu ya kitu fulani ambaye ninahitaji kufanya. Basi ndugu zangu, nilipenda neno hii itusaidie. Kama vile nilipoanza kusema, tuenze tujifunze neno hili, tuone alama tena vile vile. Kitu natoka mkusema kia kwanza ni kuanza uaminifu na ubatizo wa Roho Mtakatifu, na tunayaona hapa. Hatuwezi kuanza Ukristo tunaendelea vile. Ulizo ya Paulo kuaminifu wale wa Efeso ilikuwa wazi, mlimpokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini. Ile ndio ilikuwa ulizo yake muhimu ya kwanza, hakuuliza mambo mengine. Hata sisi ni ile wa Kristo, napenda nanyi kumiuliza, mulipokea Roho Mtakatifu wakati mulipoamini? Kama huyapata ile hakikisho kwa alama moja fulani, ile Roho Mtakatifu mwenyewe atakupatia, kama vile ni kutabiri, kama vile ni kusema lugha, kama vile ni alama fulani, kama kwa Yesu Kristo ni ua tu ulivyoshuka, kama vile kwa Paulo hakusema lugha, Paulo hakutabiri, lakini ile tu maganda ilipotoka kumacho, Biblia inatuambia akajazwa Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie. Tunaomba. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya kutusaidia katika majifunzo haya. Roho Mtakatifu, endelea na kutumulikia. Neno lako linakuwa kama upanga ukatao kuwili. Tunaomba utusaidie Bwana, endelea na kutufundisha maandiko. Roho Mtakatifu utufundishe na sisi tuelewe, na kila mmoja ajiulize, hakika kweli nilibatizwa katika Roho Mtakatifu wakati nilipoamini? Ile iko swali muhimu, iko swali kubwa kwa kila mmoja wetu. Tujalie Bwana, tujazwe Roho Mtakatifu wako kila wakati, ili tukutumikie na ujasiri, tutumike na akili na hekima, kwa bila kujisumbua, lakini Roho akitumika pamoja nasi. Ni mjina la Yesu Kristo aliyetuma Roho Mtakatifu katika ulimwengu tunasema amen. Ndiyo, ni mimi ilikuwa mchungaji Kale Ley toka pale.